Hujambo mwekezaji, natumai u mzima. Ni mara nyingine tena tumekutana hapa ili tujifunze mengi kuhusu ulinzi wa mali na mambo ya kifedha. Leo nataka tuangalie ni vitu vipi vinahitajika ili upate comprehensive insurance ama bima ya comprehensive insurance kwa njia rahisi katika nchi ya Kenya. Kitu cha kwanza unahitajika kuwa nayo ni lazima uwe na logbook. Logbook iko kwa jina lako, ama ukinunua gari kwa mkopo iko kwa jina lako na aliyekukopa ama kampuni iliyokukopa, ama ukinunua gari kwa bank ama aliyekukopesha pesa lazima jina lake liwe kwa logbook hiyo. Inahitajika uwe na ID, national ID iwe kwa jina lako pia. Lazima uwe na umri wa miaka 18 na kuendelea. Lazima uwe ni mtu mwenye analipa ushuru, KRA pin itahitajika. Itahitajika pia gari lenyewe lifanyiwe valuation ili tupate ripoti kamili ya kuonyesha bei kamili ya hiyo gari. Inafaa pia kama unataka kupata bima, kama gari lako liko na miaka 16 na kuendelea, ufanyie gari lako mechanical valuation, na utaifanya kwa ada yako mwenyewe, utalipa mwenyewe. Unakumbuka valuation hii ya kawaida inalipwa na kampuni ya bima, lakini ukitaka kufanya mechanical valuation itabidi ujilipie mwenyewe. Ndiposa ukipata ripoti uelekee katika kampuni ya bima ili upate comprehensive insurance. Unapata kuwa comprehensive insurance ama hii bima ya comprehensive inapeana tu kwa yale magari yenye miaka 15 na kurudi chini. Yale magari yenye yana miaka 16 na kuendelea yanafaa yapate ile bima ya third party only. Jambo lingine linahitajika ukuwe nayo ni ulipe premium kwa mwaka. Inafaa kama gari lenyewe liko na anti-theft device, yani car track, lazima upeane certificate ya kuonyesha iko nayo. Inafaa pia upeane namba yako ya simu kama proposer, wewe mwenye unachukua bima, email address kama uko nayo. Inafaa upeane physical location, mahali unaishi, postal address na kazi unayofanya. Pia inafaa ujue ni sababu gani hiyo gari inaenda kufanya kazi gani hapo nje. Pia lazima uambie kampuni ya insurance ndipo upewe insurance inayokufaa. Kama pengine gari lako ni la binafsi, yani private, inafaa uambie kampuni ya bima ndipo upewe the right insurance. Kama inaenda kufanya taxi, vile vile inafaa uambie ndio wakupatie insurance inayokufaa. Kama ni ya kubeba abiria, PSV vile vile. Ama kama gari ni la shirika, ni vizuri ukiwaambia ndipo wakupatie ile insurance inayokufaa. Isiwe ile siku pengine ukipata mikosi ukuje upate fidia yako pengine haitalipwa. Utaanza kusema insurance si mzuri. Kwa hayo natumai umepata kufaidika na video hii. Unaweza tupatia like hapo. Ukiwa na jambo la kuuliza ama kuongezea, unaweza andika hapo chini kwa description box. Nitapeana namba yangu hapo chini. Ukipenda pia tuwe agent wako wa insurance, namba yangu utapata hapo chini. Kama hujakuwa mmoja wa wanachama wa hii channel, unaweza subscribe hapo chini ili tuendelee kujifunza mengi, tujifunze jinsi ya kulinda mali na mambo ya kifedha. Tuonane tena katika video nyingine. Asante.